Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Nafikiri hata mara mwisho tulipozungumza nilikuambia kwamba Yanga hapo kwenye mchakato kutafuta mwalimu mwingine, na mara ya kwanza walikuwa wamejaribu kuangalia wale walimu ambao walikuwa nao kwenye timu yao, na walikuwa wameprefer kumtafuta mwalimu Steve Lamovic aweze kuja kuchukua nafasi, lakini kwa bahati mbaya au nzuri bado kule wanamhitaji na amekuwa akiendelea kufanya kazi, na kuvunja mkataba inakuwa ni changamoto nyingine. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio wakaamua kutoka kwa mwalimu wa Madagascar Romuald Felix, na nafikiri washamalizana kwenye kila kitu muda wote kuanzia kesho jioni, kwa maana Ijumaa Jumamosi asubuhi atakuwa anatoka Tanzania kuja kusaini ile miaka miwili na kuendelea kutoka kikosi cha Yanga.
Na sasa kocha Romain Folz itakuwa kwa vipi?
Sasa nafikiri haya ni mambo ya makubaliano, baina ya timu na Romain Folz, lakini kwa maana ya timu ambacho nakifahamu ni kwamba tayari washafikia maamuzi ya kwamba hawezi kuendelea naye katika nafasi ya mwalimu mkuu. Kwa hiyo hayo mengine wanaweza kutegemeana na makubaliano ambayo watakuwa wamekubaliana, aidha kuweza kuvunja mkataba au vinginevyo, lakini ninachokifahamu ni kwamba hawezi kuendelea kuendelea kikosi cha Yanga baada ya mapumziko haya ya kupisha katika kalenda ya FIFA.
Na yule ambaye atakwenda kuisimamia timu kwenye mechi ya kimataifa ambapo atakwenda huko Malawi ni kocha gani?
Itategemeana na ambavyo atapata nani baraka zake huyu mwalimu kutoka Madagascar, lakini kwa ambacho nakifahamu anaweza kuwa sehemu ya timu ikiwa inakwenda kule Malawi kama atakuwa amewahi, unajua, kwa sababu na yeye tena inabidi afanye logistics zake na kuweza kuwavuta familia yake na vitu vingine. Lakini nafikiri mpaka sasa hivi mpango wa Yanga ni kumtumia na watamtangaza muda wote kutokea siku ya kesho jioni na kuendelea.
Na kwa hiyo Romain Folz tutarajie kumuona akienda kuisimamia mechi inayofuata ya klabu bingwa, ama ndio wakati wote kuanzia hivi sasa kibarua kitaota nyasi?
Hilo siwezi kuliashua kwa sababu sijalifahamu, ila ninachokijua ni kwamba maamuzi yashafikia ya kuweza kuachana naye. Sasa lini, kama atakwenda au atakuwa sema kikosi, hilo nafikiri iko ndani ya viongozi na sijapata bahati ya kuweza kufahamu kwa kweli.
Kuna tetesi kwamba huenda akabadilishiwa pia majukumu ya utendaji. Hizo taarifa pia zikoje? Ni za kweli?
Kulikuwa kuna huo mchakato wa kuweza kuona pengine waweze kumpatia nafasi ya ukurugenzi wa ufundi ili aweze kuwaimarisha kwenye baadhi ya vikosi vyao, kwa maana timu za vijana, lakini wale ambao wamekuwa watumiki. Sasa mpaka limefikia wapi silifahamu, kwa sababu unapozungumzia maana yake unazungumzia kwenda kuongeza gharama pia. Unachukua mwalimu mwingine mkubwa na yeye ni mwalimu mkubwa, kwa hiyo inaweza kwenda kuongeza gharama. Sasa sijajua makubaliano ya mwisho, lakini hilo wazo lilikuwepo na kuna ambao walikuwa wamesuggest hilo, lakini kimsingi ninachokijua ni kwamba kwenye nafasi yake sasa hivi atakwenda kuondoka, whether watamwacha au wataona kwa majukumu mengine.
Taarifa za kocha mpya kuja na wasaidizi wake wote
Ziko sahihi.
ziko,
Atakuja na sisi pamoja na mwalimu wa magolikipa,
atakuja na,
atakuja na kocha msaidizi pamoja na wa magolikipa.
kwa hiyo hawa ambao wapo pamoja na kocha Romain Folz wataondoka.
Sio lazima kuondoka, sio lazima kuondoka. Unaweza ukawa na wasaidizi wawili watatu. Wakati mwingine tunaweza kuona hata timu nyingine barani Ulaya tunakuwa na benchi mpaka la watu 18 tu 20. So it depends utakwenda kwa watumiaji na kwa jukumu gani, lakini yule naye atakuja na benchi lake lote ili aweze kufanya kazi katika mazingira ambayo yeye anafikiri ataweza kumfanya aweze kufikia kile ambacho Yanga walikwenda kutoka kwake.
Kwa uchambuzi wako, kwa jinsi ambavyo ulivyomtazama huyu kocha wa timu ya taifa ya Madagascar, atakuwa na chachu mafanikio kwa Young Africans?
Na binafsi nimemwangalia na ujue wengi tumeanza kumfuatilia katika michuano ya CHAN, sio kwa kweli ndio tulianza kumwangalia, ingawa ukiangalia Madagascar wamekuwa na mwendelezo mzuri. Hivi tunavyozungumza sasa hivi wanashika nafasi ya pili kwenye kundi, kwa maana wapo kwenye nafasi ya best loser wakiwa na pointi 19, huku Ghana akiwa pointi 22, tofauti pointi 3, na kila timu ikiwa bakisha mchezo mmoja. Kwa hiyo unaweza kuona ni kocha namna gani ambaye ameweza kukaa mbele ya Mali na timu nyingine kubwa. Kwa hiyo ni mwalimu mzuri, lakini pia kile ambacho alikifanya, ulikuwa ukiangalia Madagascar kwenye CHAN ni kama ni klabu, so the team walikuwa wanacheza kitimu zaidi, uwezo wa kushambulia kwa haraka, kuweza kujilinda, aggressiveness yao. Kwa hiyo binafsi nafikiri kwamba kwa kile ambacho nimekiona na kwa aina ya mpira wa Yanga anaweza kwenda kuwasaidia katika michuano ya kimataifa na hata kwenye ligi.
Na kwa jinsi ambavyo ulivyoitazama Young Africans, unaamini kwamba shida ya Young Africans ni kocha?
100% Yanga wamesajili vizuri, wana timu nzuri ambayo imeweza kudominate katika mpira ndani kwa muda mrefu, kwa miaka 4. Wachezaji wao wana uwezo wa hali ya juu. Leo unapozungumzia hata kwenye national team, wachezaji wengi wanawatumia, hata na timu nyingine za nje Tanzania wanatumika kwa Diana na wengine wengi. Kwa hiyo kwa maana ya ubora wa wachezaji wako vizuri, usajili wao ni mzuri. Ambacho kwa kinawaangusha ni mbinu za mwalimu ambayo alikuwa aweze kuwatumia vile ambavyo wao wanaweza kwenda kutoka ambacho wanacho.
Kiuhalisia kwamba tuzungumze kwamba scouting Young Africans kwenye kumpata kocha Romain Folz imefeli.
Naam.
Yaani scouting Young Africans kwa kocha huyo Romain Folz imefeli.
Kwenye mpira ni jambo la kawaida, kwenye football ni jambo la kawaida. Wakati mwingine inaweza ikawa imefeli, wakati mwingine inawezekana ikawa mahitaji na uharaka wa mafanikio kwako tofauti. Sababu mimi naamini kwamba bado ni mwalimu mzuri, lakini pengine muda ambao timu na mahitaji na pesa ilikuwa ni kubwa, akashindwa kuweza kuadapt kwa haraka. Kwa hiyo wakati mwingine unakuta mwalimu unaweza ukamuondoa kwa timu moja akaenda kwa timu nyingine akafanya vizuri, wewe mwenyewe shahidi. Kuna walimu kadhaa ambao Tanzania hapa waliweza kuondoshwa, lakini leo tunaona wakifanya vizuri katika maeneo mengine. Kwa hiyo sio kwamba ni mwalimu mbaya, lakini kile ambacho alikuwa anataka kufanya kimeshindwa kwenda kwa haraka kwa Yanga. Ndio maana mashabiki wa Yanga na watu wengine wengi wameona kwamba hawezi kuwasaidia kwa kipindi hiki ambacho malengo makubwa hasa kukwenda kimataifa.
Kwa hiyo tutarajie kuanzia sasa wakati wowote taarifa kwa umma kuhusiana na kocha Romain Folz itawekwa hadharani.
Yaani hilo ni 100%.
Eh?
Hilo ni 100%.
Na kocha huyo kutoka Madagascar kuanzia sasa wakati wote yuko hapa nchini.
Yaani akimaliza majukumu yake tu ya national team utamuona nchini, lakini kesho jioni au kesho kutwa atakuwa anaingia kuja kumalizana na klabu ya Yanga.
Lakini wengi wanazungumza kwamba hana rekodi ya kufundisha klabu kwa muda mrefu huyo kocha wa Madagascar.
Washakuja walimu wengi wenye rekodi kubwa na wenye CV kubwa, lakini wakashindwa kufanikiwa. Kwa hiyo rekodi pekee sio kitu pekee ambacho kitakufanya uweze kupata mafanikio, ni shahidi. Wamekuja walimu wakubwa Simba, Yanga na Azam, timu nyingine umewaona wakiwa na CV nzito, lakini hawakufanikiwa hata kufikia ubingwa. Kwa hiyo wakati mwingine CV inatengenezwa, lakini ukiangalia utaangalia namna ambavyo umejipanga na mfumo ambao unaweza katika timu yako ili kupata mafanikio. Kwa hiyo mimi ninachokiangalia ni kile ambacho wanacho, hasa ambacho anakitoa kwa timu yake ya taifa. Hilo ndio jambo kubwa la kuja kusaidia klabu ya Yanga. Leo tunamzungumzia Mwalimu Nabi, alikuja hapa, hata Mwalimu Gamondi hakuna alikuwa anamjua na walimu wengine wengi, lakini Yanga walifahamika na wakafanya makubwa. Kwa hiyo ukiwa tuna mwalimu mzuri akawa anaweza kutoa wachezaji wake, kuweza kuandaa vizuri, kutengeneza timu, bado mafanikio utayapata na atakwenda kutengeneza rekodi yake.
Kumbe awali Yanga alikuwa kwenye mazungumzo na kocha Sead Ramovic.
Ndio.
Kulikuwa na mpango pia kumrejesha.
Ya, hiyo ndio ilikuwa chaguo kubwa kwa upande wa Yanga, ilikuwa ni kutaka kumrejesha Mwalimu Sidi, lakini ilikuwa inategemeana na hatima yake kwenye timu ya Belouizdad kule. Kwa pengine kama angeweza kufungasha virago, basi Yanga angeweza kufungua wigo mpana kuweza kumrudisha, lakini nafikiri kule bado wanamwamini, bado ameendelea kuaminiwa na kuendelea kufanya kazi. Kwa hiyo ni ngumu kuweza kumtoa kwenye mkataba. Kwa hiyo walikuwa wanamwangalia akiwa ni sehemu ya kuja kureplace nafasi ya Mwalimu Folz, na kama wangeshindwa kumpata yeye, basi walikuwa wanamwangalia Mwalimu Gamondi kama chaguo lingine, kama wangefeli kabisa.
Imeelezwa kwamba Simba pia walimhitaji huyu kocha kutoka huko Madagascar. Simba walifeli wapi kumpata huyu kocha? Ama waliamua kuuchuna tu?
Ninachokifahamu ni kwamba walishindwa katika vitu vikuu vitatu. Kwanza, na ni demand za mwalimu ambazo alikuwa anazihitaji, ndio ilikuwa changamoto moja kubwa ya kwanza ambayo alikuwa amekutana nayo, kwa sababu na yeye alikuwa na demand zake kubwa, ikiwa pamoja na kutaka kuja na benchi lake lote na mambo mengine mengi ambayo alikuwa ameyademand. Kwa hiyo walishindwa kuweza kumeet, lakini pia nafikiri Yanga waliweza kufikia yale yote ambayo walikuwa ameyahitaji na akaweza kuvutia kuja Yanga. Lakini pia nafikiri wakati mwingine walimu wanakuwa wanaangalia hata project ya timu husika, mipango, lakini pia hata hapo ambapo wanakwenda kuitumia, yote haya yanakuwa ni sehemu. Unajua wakati mwingine unaweza kuwa unamhitaji mtu, lakini namna kwenda kumshawishi na kutengenezea project yake kuweza kumfanya aweze kuchagua timu A na sio timu B. Kwa hiyo ni kwamba Yanga wamefanikiwa kutokana na project walionayo, lakini wameweza kumeet demand za mwalimu kwa haraka. Yeye ameweza kuona kwamba project ambayo Yanga wako nayo inaweza kwenda kubi wake up na ikaweza kufanya pia aweze kuongeza kitu katika CV yake, ukizingatia ana umri wa miaka 60.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.